Mama, nina mawazo yani kila nikitaka mama, nimeachwa na wanawake. Kila ninayemuoa mwanamke ni matatizo mama, mpaka natamani kujiua.
We kujiua?
Mama, mimi ninavyokuambia natamani hata lori litokee hapo nilikumbatie tu.
Lori?
Yaani
We mtoto, mtoto umejavika mawazo mabaya namna hiyo eh?
I want problems always.
Mama, mimi nimeshakata tamaa kabisa ya kuishi.
We mtoto, acha kuniambia hivyo jamani.
Mimi nipo tayari hata sasa hivi kufa hivi, hata nikutane na uchi hapa.
Kufa kufa.
Mimi nigonge tu pop nipotelee huko.
Sasa nikwambie, mi ni mama, mama ndio muombezi wa watoto.
We.
Sasa nishushe hapo mbele kuna kituo cha maombi, mimi nikuweke kwenye maombi mwanangu kabisa, nishushe alafu jioni uje.
Mimi nipo.
Yaani mwanangu, hata safari nimeahirisha, yani nataka nikuombee. Mimi ni mama, nikuombee roho ya mauti ikutoke mwanangu. Hapa kuna kituo cha maombi, nishushe, nishushe.
Aisee mama, uniombee kweli. Umesema unaenda kuniombea?
Wewe nani akuombee? Tenda nenda kanisani au msikiti wowote unayo, sijui ni wapi unaswali wewe. Wewe jinga kabisa, unataka kujiua. Eti wanawake wote wameniacha na mama yako kakuacha eh? Mtoto mdogo hivyo badala ya kufanya kazi, si ajira hiyo? Watu wanajenga na bodaboda, watu wanafanya maisha na bodaboda. Mimi nitajiua, mimi nitakufa. Kufa we jinga kweli. Hata uitaka ufe na mimi. Ulitaka wewe jinga kabisa wewe. Huna lolote kabisa wewe. Wanawake wamekuacha. Kama ni Mtanzania si kuna Mama Samia Suluhu, si mama yako. Kama ni Mkristo Mkatoliki si kuna Mama Bikira Maria. Kama ni mama si mama yako yupo mtaani. Mama wadogo na mashangazi si mama zako. Eti nikajiue. We jinga.